What's up good people? So kwa muda mrefu sana tumekuwa tukipost hizi video YouTube, namna gani unaweza kujipatia kipato kwa kununua bidhaa China na kuja kuuza katika nchi yako, let's say Tanzania, kwa wengi wanaoangalia hii video. Lakini tumekuwa hata maswali mengi sana na wengine wakifikiria kwamba hii ni biashara ambayo inahitaji pesa nyingi. Tungependa kuambia hiyo ni misconception, kwa staili hiyo huwezi kutoboa. So katika hii video tumekuandalia mfano hai kabisa ambao watu wameanza kwa bei ndogo sana kununua bidhaa na kuanza kuziuza na kukuza mitaji yao, kuweza kurudisha na kuweza kufanya biashara iwe kubwa zaidi. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, please nakukaribisha. Hii ni Tanzanite Digital Agency ambapo tunakufundisha namna ya kujiingizia kipato mtandaoni bila kuvunja sheria yoyote ile. Na vile vile kama umesubscribe, tunafurahia kuwa nawe katika familia yetu, na kama bado tunaomba usubscribe, ulike video hii na vile vile uweze kushare na watu wengine. Na kama unahisi utataka ukumbushwe muda tunaopost video zetu, unaweza ukajoin katika channel yetu ya WhatsApp. Unaweza kuangalia katika description hapo kuna link ya kujoin katika channel yetu ya WhatsApp. Tutakuwa tuna post kwanza kule and then tutakuwa tuna post huko, hiyo utakuwa kwanza kujua tunapo post. So bila kupoteza muda, hebu tuanze na video yetu.
Kumekucha, kumekucha.
Tukianza na sehemu ya kwanza ambayo ni capital au mtaji wa biashara yako. Watu tunatofautiana namna gani tunavyopata mitaji yetu. Unaweza kuwa umeifanyia kazi fulani ukapata mtaji, kwa hiyo mtaji wowote ule ni mkubwa kulingana na mtu mwenyewe. Hivyo basi, kama wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo kabisa ambaye huna experience maybe na unataka uanze kuanza biashara hii, tunakushauri uanze kuanzia mtaji wa shilingi 100,000 kuendelea juu. Unaweza ukaanza na mtaji chini ya hapo, lakini itachukua muda mrefu sana kushika katika barabara ya kuzungusha hiyo pesa.
Step inayofuata ni strategy ya biashara yetu. Lazima ujue strategy ya namna gani utaifanya biashara yako iendelee kuanza kununua bidhaa yako. Kwa hiyo strategy yetu iko hivi, na hii ni kwa mfanyabiashara mdogo kabisa ambaye hana uhakika na anachokifanya. Kitu cha kwanza, lazima ujue unachoenda kukiuza lazima kiwe kimeshakubalika mtaani ama katika soko unaloenda kuuza. Kwa hiyo make sure bidhaa yote ile ambayo unaenda kuuza umeshaiona tayari imeshauzika kwa watu, wameshaipenda. Namna gani unaweza kufanya hivyo nitakuonyesha hapo mbele kidogo. Kitu cha pili, hakikisha unajua namna gani utaiuza bidhaa hiyo. Aidha utauza dukani kwako ama utaiuza kwa njia ya mitandao. Kwa wengi ambao mnaanza biashara na hamjui namna gani mtauza, obviously mtauza kwa kupitia mtandao. Kwa hiyo lazima uwe unajua namna gani utaweza kuuza kupitia Instagram, Facebook na sehemu nyingine. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili.
Na kitu cha tatu ni kujua pricing ya bidhaa unayoenda kuiuza. Kulingana na mtaji ulioanzia, then utajua namna gani utakavyouza hiyo bidhaa ili iweze kuzalisha pesa na kuweza kurudisha mtaji wako kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo tutaenda kuangalia mitaji fulani kwa bidhaa fulani. Kwa hiyo hiyo isikupe shida, tutaenda kuicover hapo baadaye.
Na kitu cha nne katika strategy yetu ni marketing na financial plan. Namna gani tunaenda kuitangaza hii bidhaa na wapi tutatoa pesa ya kutangaza hii bidhaa au ya kuanza kufanya deliveries, au tutaenda kumpatia mtu fulani aweze kututangazia, wapi tutaitoa ile pesa. Lazima ujue wapi utapata ile pesa kabla ya kuleta bidhaa. So hizo ndio strategy za biashara ndogo ndogo, lakini kama unafanya biashara kubwa zaidi inabidi uangalie nje ya box, kwa mfano mambo ya TRA, mambo ya leseni za biashara. Lakini kama ni mfanyabiashara mdogo sana usiangalie hivyo vitu sasa hivi, maana sio muhimu sana, kwani ukishafika kiwango kile utaweza kuzingatia hivyo vitu. Kwa hiyo hivyo ndio strategies yetu kwa biashara ndogo ndogo. Sasa tuanze kuangalia mfano hai kabisa, wapi tunaanza na wapi tunaendelea.
Okay, so tukianza ku execute ile strategy yetu kwa namna tulivyoanza ni kwamba tulisema tunatafuta bidhaa ambayo inapendwa tayari ama imeshaanza kuuzika mtandaoni kwa kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo tunaenda ku scroll down Facebook, na hii ndio njia rahisi kuliko njia zote kupata bidhaa hizi. Unatembea Facebook, una scroll down kila baada ya post I think 5 lazima ukutane na hii sponsored ad. So unaangalia posti, unaangalia matangazo ambayo ni bidhaa. Kwa mfano hii sio bidhaa, hii ni service, I mean membership, unaachana nayo. Una just scroll down na scroll until utapata bidhaa. Kwa mfano hii sio bidhaa, then una scroll down. So utakuwa ukipata maybe bidhaa, let's say, okay, I mean, ngoja nitafute. Kwa mfano let's say hii sio bidhaa, hii ni huduma. Kwa mfano umepata tangazo kama hili ambao umekuta maybe bidhaa inatangazwa hapo. Unachotakiwa kufanya ni kulike, comment ikiwezekana share, okay? So ukifanya hivyo manake unaitrigger Facebook, inakwambia niletee matangazo, niletee matangazo zaidi ya bidhaa. Unapokuwa unafanya hivyo, Facebook inazidi kuonyesha matangazo mbalimbali za advertisers wengine, okay, wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo unapokuwa unaona yale matangazo yao na unavyozidi kupata idea kwamba hii bidhaa inauzika, hii bidhaa haiuziki. So ukiona tangazo limekaa zaidi ya mwaka mzima unaliona tu kila siku, that means they are selling. Hao watu wanafanya vizuri katika hili tangazo. Sio lazima afike mwaka, lakini unaweza kusoma hata comments ukaangalia mtu anasema anahitaji hii ni nini. So that's it. Ukishajua kwamba bidhaa hii inauzika, ndipo unaweza kuchukua maamuzi ya kui note down. Unatafuta bidhaa hata 10, then unaangalia bidhaa gani ambayo itaenda na budget yako. So kwa mfano mimi nimepata hii bidhaa hapa. Kama unavyoona hii bidhaa ni kwa ajili ya kuzuia wadudu wasiingie ndani. Hii bidhaa hawa jamaa wanaitwa Kungu Store. Nimekuwa nikiona hii bidhaa kwa muda mrefu sana. Unaona hapa imeandikwa 39 weeks ago kwamba wameilaunch hii product kwa muda wa wiki 39 zilizopita, okay? Na wanaiuza hii kwa shilingi 10,000. Ni bei ndogo sana. Kwa hiyo lazima tupate idea kwamba na hii bidhaa itakuwa inauzwa bei ndogo sana China. Kwa hiyo cha kufanya ni kwenda katika mitandao ya Alibaba au AliExpress na kuangalia hii bidhaa namna ya kuipata. Kwa mfano hapa nimeingia Alibaba, nimesearch hii bidhaa nimepata, ndo kama hii hapa kama unavyoiona, okay? Hii ndo product ambayo tunaenda kuangalia itauzwa shilingi ngapi na wanapata faida gani. Hii bidhaa inauzwa dola 0.55 kuanzia pisi 100. Kwa hiyo limit yao ni kwamba lazima ununue kuanzia pisi 100, lakini bei ni 0.55. Kwa mfano tukianza kupiga hesabu ya hii bidhaa, calculator anasema 0.55, okay, 0.55 times 100. So hii bidhaa wanauza kwa wananunua pisi 100, okay, kwa dola 55. Hii dola 55 tukiconvert katika TZS ni kama 2700, okay, let's say 2700 dola moja, ambayo unaweza kupata ni 148,500 tu. Hii ni 148,000 na shilingi 500 kwa kununua bidhaa hizi pisi 100, okay. Kwa mfano hao jamaa hizi pisi 55, I mean pisi hizi 100, okay, wakaziuza kwa shilingi 10,000, wanapata shilingi milioni 1. Wakati hizo pisi 100 wenyewe walinunua kwa shilingi ngapi? Waliingia kwa shilingi 148,000 na shilingi 500. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba faida ni 851,000. Sijasema kwamba hawafanyi matangazo, lazima wafanye matangazo, lazima watumie pesa, lakini unaweza kuona potential ya kwamba wamepata profit like 8x, kama mara 8 ya bidhaa, yaani ni mara nyingi sana, okay. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutafuta bidhaa kama hizi mtandaoni, bidhaa za bei ya chini ambazo unajua kabisa Mtanzania wa hali yoyote ile anaweza akanunua na atavutiwa nayo na kuweza kuinunua na kuongezea wewe kipato. Kwa hiyo that's it. Kwa hiyo ukishajua bidhaa kama hiyo, ndipo inafuata step nyingine ya kuinunua. Kwa hiyo unaweza kuinunua. Nimeelezea namna gani ya kununua bidhaa China. Unaweza kucheck hii video na hii video hapa pembeni, vile vile nitaacha link kwenye description, okay? Kwenye comment nitaacha link ya kwanza kwenye comment, ukaenda kuangalia video namna gani unaweza kununua hii kununua bidhaa China. Ni rahisi sana sana sana. Na kama vile kama hujui namna gani ya kununua bidhaa China, please join katika WhatsApp group channel yetu uweze kujifunza namna tofauti tofauti. So hiyo ni tumeexecute njia ya kwanza. So njia ya pili ni wapi tunaenda kuiuza hii bidhaa, okay?
Kitu cha kwanza kabla ya kuanza kununua bidhaa lazima ujue namna gani unaenda kuiuza. Kama wewe ni mfanyabiashara mdogo, obvious utakuwa hauna duka, hauna ofisi, wala haujui wapi unaenda kuuzia bidhaa. Hivyo tutakimbilia katika mtandao. So make sure kabla ya yote hayo lazima uwe na smartphone. Okay, lazima uwe na Facebook account, lazima uwe na Instagram account, lazima uwe na WhatsApp business account. Hivyo ndio vitu vya muhimu zaidi katika kufanya biashara yako mtandaoni. Hiyo ni sehemu ya namna gani tunaenda kuiuza. Kwa hiyo social media account lazima uwe at least hata na TikTok. Kuna channel nyingi sana za kuuza mtandaoni, lakini lazima uwe na hizo channel nilizozitaja.
Sasa tunaenda kuangalia factor ya pricing au bei ambayo utaenda kuuzia hiyo bidhaa. Kitu cha kwanza, lazima uwe na pricing range. Lazima uwe umeona wale watu wanaouza hii bidhaa wanauza kwa kiasi gani. Vile vile lazima uwe unajua demand ya bidhaa hii katika soko lako. Siku zote unaponunua bidhaa China na hauna duka, Lazima ufanye faida ya bidhaa yako at least iwe 3x, mara tatu, yani upate faida yake at least mara tatu au zaidi ya bidhaa hiyo. Nikimaanisha hivyo ni kwamba kuna kiasi hapo utakitoa kwa ajili ya matangazo, kuna kiasi hapo lazima utakitoa kwa delivery zako za kwanza. So hicho ndio kitu cha muhimu zaidi. Lazima ujue demand ya bidhaa hiyo, je, inahitajika sana? Kwa hiyo utaangalia pricing. Swala la pricing ni very very easy. Kwa hiyo do the math, angalia faida yako inacheza wapi. Vile vile usisahau kutoa pesa ya matangazo katika hiyo pricing. So
Na kitu cha mwisho katika strategies zetu ni financial na marketing plan ambao tulielezea hapo kidogo. So kitu ambacho lazima ukijue kabla ya bidhaa yako kufika ni ujue kabisa utatumia kiasi gani mpaka bidhaa kufika. Kwa mfano, umejua kwamba unahitaji dola 55 kununua hii bidhaa, bado haujajua utahitaji kiasi cha shilingi ngapi kwa ajili ya usafirishaji hadi bidhaa hii ifike. Okay? Kwa hiyo haya yote supplier wako anaweza akakwambia kwa mzigo huu utatumia CBM ya kiasi hiki au uzito wa kiasi hiki. Na namna ya kujua mambo ya CBM au mambo ya kilograms za kuchajiwa na bidhaa hizi, unaweza kucheki video yetu ambayo tutaiacha kwenye comment au unaweza kusearch katika channel yetu utaipata. So hivyo ndio vitu vya muhimu kabla kujua. Lazima ujue kiasi kamili cha kufika mzigo wako. Iki financial plan baada ya mzigo kufika ni kwenye marketing, kwamba utatoa wapi pesa ya kufanya matangazo yako. Okay, so lazima uwe na source of income. Lazima ujue wapi utapata pesa kwa ajili ya matangazo. Kwa bidhaa ambayo una uhakika kabisa hii bidhaa itauzika au umeshaiona inauzika, at least uwe na budget hata ya shilingi 50,000 kwa ajili ya kuanza matangazo ya bidhaa hiyo. Kwa nini nasema hivyo? Sababu kwa siku ukifanya mahesabu ya dola 3 kwa kufanya matangazo, hiyo ni kama shilingi 8,000. Kwa hiyo let's assume matangazo hayajafanya kazi kwa siku 3 za kwanza, hiyo ni kama dola ngapi? Dola 24. Kwa hiyo make sure una hiyo pesa ili uweze kupata pesa ambayo itakuwa kutoka katika mauzo na kuanza kurudisha katika matangazo kutokana na mauzo yako. So hicho ni kitu cha muhimu sana. Lazima uwe na financial support. Lazima uwe na kiasi fulani cha pesa utakachoanzia kulani matangazo. Ya, siku za kwanza katika matangazo mara nyingi huwa haifanyi kazi. Inaweza ikatokea ukauza, lakini make sure uwe una financial support. Na marketing, tukija kwenye swala la marketing ni kama nilivyoelezea hapo nyuma, ni kwamba tutatumia Facebook na Instagram na TikTok, Google, ikiwezekana YouTube kufanya matangazo. Lakini kwa mtu wa kwanza, mara ya kwanza kabisa tunaomba ustick na Facebook na Instagram. So that's it.
So baada ya yote hayo, napenda kukushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa video hii. Video hii ni ndefu sana na nisingependa kuifanya iongezeke, ila tu nachokuomba ni join kwa kusubscribe ili uweze kuona video nyingine ambazo zinahusiana na video kama hizi, ili uweze kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Vile vile usisahau kujiunga katika WhatsApp group, WhatsApp channel yetu. Okay, nao ni free, utakuwa unapata materials bure kabisa. Tunaongelea kila kitu kuhusiana na biashara hizi, digital marketing, e-commerce and everything. So bila kupoteza muda nasema asanteni sana kwa kuwa nasi. Thank you so much. Please consider to subscribe, share na watu wengine waweze kujifunza zaidi.